Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika muhtasari wa lesoni ya robo ya tatu ya mwaka 2022 ambayo inaenda kwa jina la Karibuni Pamoja na Kristo. Sio karibuni, Karibuni Pamoja na Kristo. Na upo nami Baraka Tossy, na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Tazama muda huu tunapopitia muhtasari wa lesoni ya robo ya tatu ya mwaka 2022, tunaomba uweze ukatuongoza, fungua mioyo yetu tuweze tukaelewa ni nini ambacho unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa mara ya kwanza nilipo kiona kichwa cha lesoni hii nikahisi mwandishi huenda amekosea, kwa sababu mimi nimezoea kuliona neno karibu. Sasa leo naona kwenye lesoni imeandikwa karibuni pamoja na Kristo, nikahisi kwamba huenda mwandishi au watafsiri wamekosea. La hasha, kumbe mimi nilikuwa niko upande usio sahihi. Lakini nilipoingia katika kamusi nikagundua kwamba waandishi na watafsiri walikuwa sahihi kabisa kusema karibuni pamoja na Kristo. Kwa lugha ya Kiingereza lesoni yetu inaitwa In the Crucible with Christ. In the Crucible with Christ. Karibuni. Karibuni ni neno ambalo linatufanya tujaribu kulitafuta vizuri na kuchimba zaidi ili tuweze kugundua maana ya neno hilo karibuni. Maana yake nini? Katika chimba chimba kadhaa ambazo nilizifanya nikagundua kwamba karibuni kwa Kiingereza inaitwa crucible. Na crucible kwa wale ambao wameingia katika maabara hasa za kisayansi, iwe ni sekondari, katika shule za sekondari au kwa jina lingine tunasema shule za upili, unaweza ukagundua kwamba kuna kifaa kilichokuwa kinaitwa crucible, na hiki kifaa kilikuwa kimetengenezwa kwa kutumia udongo, lakini kwa wakati mwingine kilikuwa kimetengenezwa kwa kutumia unga wa kauli. Lakini hiki kifaa kilikuwa kinatumika kuchomea vitu mbalimbali ambavyo vilihitaji moto mkubwa sana. Kwa sababu kama hivyo vitu ambavyo vinachomwa vingewekwa kwenye chombo cha sufuria, huenda sufuria ingeungua kabla ya hicho kitu ambacho kiko ndani ya hiyo sufuria kupata joto au kuungua. Sasa crucible, karibu, karibu, karibu tunaweza tukasema ni nini? Karibu ni chombo cha kauli au chuma cha aina ya kipekee ambacho vitu vya metali au vitu vya aina nyingine huwekwa katika joto la juu ili kuyeyushwa. Tunazidi kujifunza na kupata maana nzuri ya neno karibu. Karibu, karibu, karibu. Sasa tunaposema karibuni, maana yake nini? Karibuni kumbe ni mule ndani mwa hicho kifaa ambacho kinaitwa nini? Karibu. Oho, karibuni pamoja na Kristo. Tumeshagundua kwamba hicho kifaa ambacho ni karibu ni kifaa ambacho kinatumika kuchomea vitu vingine. Ni kifaa ambacho kinatumika wakati mwingine na wahunzi kuchomea vifaa vingine. Kwa mfano, unapoenda kwa muhunzi anapohitaji kutengeneza kifaa kwa design ya aina yake, huweza kuchukua chuma na kukiweka katika karibu na kukichoma hicho chuma kiasi kwamba kinaunda uteute au uji mzito, na baadaye huyu muhunzi anaweza kutengeneza chuma kingine au kuunda chuma kingine kwa aina yake kutokana na huo uji ambao umewekwa katika chombo ambacho kinaitwa karibu na kuchomwa katika moto kiasi kwamba unakuja kutengeneza uji au ute mzito. Naamini mpaka hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, tuko pamoja.
Sasa turudi katika kichwa chetu. Tumeshagundua kwamba karibuni ni ndani ya hicho kifaa ambacho kinaitwa karibu, na kwa haraka haraka katika hicho kifaa ndani kuna joto kali sana kiasi kwamba si hali nzuri iliyomo mule ndani, si hali shwari iliyomo mule ndani. Hivyo tunapokuja kutafsiri kichwa chetu karibuni pamoja na Kristo, tunagundua kwamba katika matatizo, katika shida nzito, katika tunaweza tukatumia jina neno gumu kidogo ambalo linaeleza shida ambazo mtu anaweza akazipata, lakini katika hizo shida zote unakumbuka kwamba kuna Kristo. Kwa hiyo karibuni katika hali ya mateso, katika hali ya shida, wazungu wanaweza kusema katika heavy bad circumstances, katika critical bad circumstances with Christ. Kwa hiyo kimsingi tunapojifunza katika robo hii tunaenda kugundua ni namna gani tunaweza kupitia katika hali ya shida, majonzi, huzuni, karaha, dhahama, lakini tukiwa pamoja na Kristo. Isaya 53 fungu la 3 linatukumbusha mtu wa kwanza kupitia matatizo makubwa sana katika ulimwengu huu. Na Isaya 53 fungu la 3 inasema kwamba alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Yesu Kristo alishuka duniani na akaishi na watu ambao amewaumba, lakini hawa watu hawakuweza kumthamini kabisa na wakamuona kwamba si kitu. Alipitia mateso makubwa, alipitia kudharauliwa, kutemewa mate, kuonekana hana maana katika jamii ya watu, na hatimaye alifikia kiwango cha kuangikwa katika msalaba. Hii yote inadhihirisha ni namna gani Yesu Kristo alikuwa katika karibu, alikuwa katika kifaa hiki ambacho kina joto la shida, matatizo. Na kwa namna nyingine tunaweza tukasema ni namna gani Yesu Kristo alikuwa katika dhahama nzito katika huu ulimwengu. Tunapopita katika kitabu cha Mathayo 27 fungu la 46 tunaona Yesu mwenyewe akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni kwa sababu ya shida na matatizo ambayo aliyapitia katika huu ulimwengu. Katika miezi hii michache tutaenda kuangalia mateso ambayo watu waliokubali kuitwa Wakristo, watu ambao walikubali kuungana na Kristo waliyapitia. Lakini katika hayo mateso yalikuwa ni mateso ya shida sana, hawakukata tamaa, hawakuikana imani, walisimama hadi mwisho. Na zaidi ya yote tunaamini kwamba Mungu ni upendo, lakini ni kwa nini anaruhusu tupitie katika shida kama hizi? Ni kumbe anahitaji tupitie katika shida hizi ili tutoke tukiwa tumesafishika, tumebadilika, tumekuwa wapya. Kuna waimbaji ambao walisema kwamba Yesu Kristo anakuwa sehemu fulani, Mungu anakuwa sehemu fulani akishuhudia wanawe wanapopitia shida, akihitaji watoke wakiwa wametakaswa. Ungana nasi ndugu mpenzi mtazamaji katika robo hii kuhakikisha kwamba fikra zako, moyo wako unajawa na mtazamo mpya wa kugundua kwamba Mungu ni pendo. Katika kitabu cha waraka wa Yohana tunaona hivyo kwamba Mungu ni pendo, lakini tunajifunza zaidi ni kwa nini anaruhusu matatizo, shida na majanga yatupate.
Tutaenda kuchunguza mateso ambayo yanatukumba, mateso ambayo yaliwakumba na mateso ambayo yatawakumba Wakristo, hasa katika siku hizi za mwisho, lakini siku za awali na siku tulizopo. Ungana nasi, hakikisha unapata nakala yako ya lesoni, lakini pia hakikisha unaisoma siku kwa siku. Sisi hapa katika Tossy Media Channel tutakuwa kila wiki tukikuletea muhtasari wa wiki nzima, ni nini ambacho somo la wiki hiyo inazungumzia. Hakikisha unaungana nasi kila wiki hapa Tossy Media. Na tunapomaliza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu kwa ufupi umetueleza ni nini hasa ambacho tunaenda kukipata katika mwongozo wa kujifunza Biblia wa robo hii ya tatu ambao una kichwa kinasema Karibuni Pamoja na Kristo. Tuwezeshe kukuelewa wewe, tuwezeshe kuelewa ni kwa nini unaturuhusu tupitie mateso Baba, wakati wewe ukiwa ni pendo. Mbariki mpenzi mtazamaji na tuwezeshe mpaka wakati mwingine tutakapokuwa tukijifunza na kujadili huu mwongozo wa kujifunza Biblia, katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Baraka Tossy. Mpaka wakati mwingine. Bye.